Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Balozi Hussein Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi. Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko, Waziri wa Madini. Waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri wote mliopo, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, waalikwa wote, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwa heshima nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahimu kwa kuturuzuku uhai na kutujalia afya ya kutuwezesha kukutana leo mahali hapa. Mheshimiwa Rais, kwa namna ya pekee kabisa nikushukuru wewe binafsi kwa kuchukua muda wako adhimu kufika hapa ili kuwa sehemu ya tukio hili muhimu la utiaji saini wa mikataba kati ya serikali ya Tanzania na makampuni ya wawekezaji wa madini, hii ikiwa ni shughuli yako ya kwanza ya namna hii katika awamu yako ya sita ya uongozi wako madhubuti wa kusimamia maslahi na matlaba ya Watanzania. Hakika waliodhani tiara imekata kamba imekwenda harijojo, sasa wanaijua tiara na kamba yake umeishika kihaswa. Mheshimiwa Rais, leo iko mikataba minne, mitatu ilikuwa katika dhamana uliotukabidhi, yani wa Black Rock Mining Limited yenye makao makuu yake Perth, Australia. Na niseme hapa Mheshimiwa Rais kwa unyenyekevu sana, nina historia ndefu na kaka yangu mmoja amekaa pale ya sisi na Perth, Australia. Hawa ndio misionari waliotibia upofu na ukoma katika maeneo tunayotoka katikati ya Tanzania. Nao ni mradi wa uchimbaji wa madini ya kinywe, yani graphite, wa Mahenge uliopo wilaya ya Ulanga mkoani Morogoro kupitia kampuni ya ubia ya Faru Graphite Corporation. Na kwa nini Faru? Naomba Mheshimiwa Rais nisirudie, ameeleza vizuri sana mwenzetu. Ya pili ni Strandline Resources Limited yenye makao makuu yake pia Perth, Australia, kuhusu uendelezaji wa mradi wa uchimbaji madini ya mchanga wa bahari Heavy Mineral Sands wa Fungoni uliopo wilayani Kigamboni mkoani Dar es Salaam kupitia kampuni ya ubia ya Nyati Mineral Sands Limited. Na nilikuwa na furaha sana ya kumwona tena kijana wa Balozi Chialo Chialo ambaye alinifuata mara nyingi ofisini kujadili jambo hili. Mungu ambariki sana baba yako huko aliko peponi. Mradi wa tatu ni Petra Diamonds Limited yenye makao yake makuu London, Uingereza, kuhusu makubaliano mapya ya uendeshaji wa mgodi wa almasi wa Mwadui uliopo wilayani Kishapu mkoani Shinyanga kupitia kampuni ya ubia ya Williamson Diamond Limited. Mheshimiwa Rais, kwa kifupi sana nikushukuru sana wewe kwa namna ya pekee na hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kutuamini na kutupa kazi hii ambayo mwanzo wake ilikuwa ni kufanya mabadiliko ya sheria ya madini na kutunga sheria mbili mpya. Nikushukuru wewe, nimshukuru John Pombe Joseph Magufuli kwa imani ile na kunipa watu ambao walinisaidia kufanya kazi ile kimya kimya kwa ufanisi mkubwa sana. Profesa Florence Dominic Andrew Makinyika na Bwana Kasmil Sumba Kiuki. Na Mheshimiwa Rais, Katika kazi ile iliyosimamiwa kwa ruhusa yenu na Katibu Mkuu Kiongozi John Kijazi, kazi yote hii tulitumia shilingi milioni 11 tu na tulikataa kulipwa posho. Sheria hizi zimeleta mageuzi na sura mpya katika kuhakikisha umiliki, ulinzi, usimamiaji, utawala na matumizi ya utajiri na rasilimali asilia za nchi, na umeleta mwanga na matumaini kwa mchango na faida zinazotarajiwa kwa maendeleo ya wananchi na taifa kwa ujumla. Sheria hizi vile vile zimekuwa misingi na nguzo ya timu maalum ya Rais ya majadiliano katika kutekeleza majukumu yake. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa imani hiyo. Naomba nitoe maelezo mafupi hasa kwa kujua kwamba muda si rafiki. Tulikwisha kamilisha utungaji wa sheria. Tarehe 24 Januari 2020 tulisaini mkataba na kampuni ya Barrick kuanzisha kampuni ya pamoja ya Twiga Minerals, na tulichagua neno twiga kwa makusudi kabisa. Twiga ni mnyama ambaye ni alama ya taifa letu, lakini tulimchagua twiga kwa sababu ya urefu wa shingo yake na kuweza kuona mbali, lakini tulimchagua twiga kwa utulivu na madhubuti wake. Tukujua huo ndio mkataba wetu wa mwanzo unaotufanya tuione mbele ya kesho na kesho kutwa, lakini tukiwa watulivu na imara, lakini tukiwa na miguu imara ambayo mtu akichokoza teke lake litamfikisha mbali. Katika majadiliano hayo, Mheshimiwa Rais, pamoja na yote yanayokidhi sheria, wagombanao ndio wapatanao. Baada ya makubaliano, watu wa Barrick walienda hatua moja mbele, Mheshimiwa Rais, na kukubali ndani ya mkataba ule kiingie kitu ambacho hakimo ndani ya sheria, lakini wao walikiamua. Nacho ni nini? Pamoja na malipo yote ya mrahaba, kila kitu, wakasema kwa kila aunzi moja, kwa kila waikia moja ya dhahabu tutatoa dola za Marekani 6 kuanzisha mfuko wa maendeleo. Wagombanao ndio wapata nao. Kwa pamoja na yote, kwenye kila wakia ya dhahabu inayozalishwa na mgodi wa Bulyanhulu, mgodi wa North Mara na sasa Buzwagi, yote yamelipwa, tunapewa dola 6. Na mwaka 2020 ziliuzwa wakia 650,000. Pigeni hesabu ni ngapi ya ziada katika yale yaliyostahili kwa sheria. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, katika mazungumzo hayo tumekwenda na sheria, lakini kwa sababu ya mahusiano mazuri, goodwill, tumekwenda nje ya sheria. Ukiacha fedha nyingine, tulipoongea nao kwamba tunahitaji kujenga wataalamu wenye uwezo, tukakubaliana watatoa dola milioni 10 kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, dola milioni moja moja kwa miaka 10 ili kujenga uwezo wetu katika sekta ya madini katika nyanja zote. Mkataba wa pili kwa kifupi sana ulikuwa ni mkataba wa Tembo Nickel ambao umetuwezesha kuunda kampuni ya ubia ya Tembo Nickel Corporation. Na tulimchagua mnyama tembo kwa makusudi kabisa. Ule ni mmoja wa miradi yetu mikubwa ya madini, mkubwa kama tembo kule Ngara. Lakini tembo ana faida ya kukumbuka mambo mengi sana ya nyuma na hasahau njia aliyo babu na mabibi waliopita. Na sasa madini haya ya niko yanakwenda kuwa ni madini muhimu sana katika utengenezaji wa magari ya umeme. Na Mheshimiwa Rais, dunia ilipoanza kugundua magari yalikuwa ya umeme, ndio yakaja ya petroli na diesel. Sasa tunarudi wapi tena? Kwenye umeme. Na madini haya na mengine, Mheshimiwa Rais, yatatuweka mahali pazuri sana katika utengenezaji wa magari ya umeme. Lakini na hawa, Mheshimiwa Rais, tukaenda mbali zaidi, tukakubaliana kwamba ili mpewe leseni, kwanza leseni hiyo ipewe kampuni ya Tanzania, Lakini lazima madini hayo yachenjuliwe Tanzania. Na ndio maana tukaanzisha kampuni ya pamoja ya Tembo Nickel Refining Limited itakayojengwa Kahama, ambayo ina uwezo wa kuchenjua madini ya nickel, cobalt, copper na hata rare earth hii iliyosemwa leo. Na itakuwa na uwezo wa kuchenjua aina zote za nickel, ya oxide na ya sulfide, ile ya Kabanga Ngara, lakini ile ya Itiso na Haneti Dodoma, ile ya Dutwa, Simiyu na maeneo mengine. Nimeyataja haya Mheshimiwa Rais, na kwenye hii serikali imepewa asilimia 16 ya free carried interest ambazo sio dilutable. Nalo lilikwenda nje, sasa limekuwa sehemu ya mkataba. Mheshimiwa Rais, nije kwenye miradi hii ya leo, na kwa sababu mengi yameelezwa, nianze kwanza na kampuni ya Petra Diamonds Limited. Majadiliano baina ya kamati maalum ya Rais ya majadiliano na kampuni ya Petra Diamonds Limited yalianza tarehe 25 Julai 2019. Kampuni ya Petra Diamonds ni mbia wa serikali katika umiliki wa kampuni tanzu ya Williamson Diamond Limited kwenye mgodi wa almasi wa Williamson Diamond. Tulipoanza, serikali ya Tanzania ilikuwa na asilimia 50 ya hisa na Petra Diamond walikuwa na asilimia 50 ya hisa. Hisa za serikali zilikuwa dilutable. Kila mwekezaji alipoongeza hisa zetu zilishuka thamani, zikashuka mpaka kufikia asilimia 25 na wao zikapanda mpaka 75. Ndio maana hisa za sasa sio dilutable. Katika majadiliano na kampuni hiyo, mengi yamefikiwa, nitayaeleza kwa ujumla. Kampuni ya pili ni ya Strandline Resources Limited. Majadiliano baina ya kamati ya serikali na kampuni hiyo ya Strandline Resources Limited ya Australia yalianza tarehe 9 Julai mwaka 2020. Kampuni hiyo kupitia kampuni yake tanzu ya Jacana Resources Limited ilikamilisha utafiti wake na inakusudia kuendeleza mradi wa kuchimba madini ya heavy mineral sands eneo la Fungoni wilayani Kigamboni mkoani Dar es Salaam, lakini mradi huu unakadiriwa kuwa na uhai wa miaka 6, ni wa awali. Lakini miradi mingine ambayo ikijumuishwa itakwenda kwa miaka 23 ni mradi wa maeneo ya Tanga, mradi wa Tajiri, Bagamoyo na Mtwara, mradi wa Sudi. Kwa hiyo tunaanza na miaka 6 hadi 8, lakini kwa jumla itakwenda mpaka miaka 23.